Naitwa Lea Mbaga, ninafanya kazi hapa JNICC, ukumbi mkubwa wa kimataifa wa mikutano. Ni mjasiriamali ambaye niko hapa, nina bidhaa zangu mbalimbali, nina batiki, nina handbag, nina culture. Ndo biashara ambayo naifanya hapa. Nawakaribisha wateja waje, wapite kwenye maeneo yetu ya biashara, waje waangalie bidhaa zetu. Ni nzuri, zinavutia.
Na tangu uanze kufanya hii biashara unaielezeaje ama kitu gani ambacho umeshaona kwamba hii biashara kwangu mimi sasa inanionyesha mwanga fulani kwa huko mbele?
Kiukweli hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, lakini alhamdulillah kila kitu kinaenda vizuri. Tunapata wateja mbalimbali kutoka nchi tofauti, tunatangaza biashara yetu nchi za jirani. Yeah, tunaongeza ubunifu mbalimbali kwa wateja wa nje na hata hapa. Biashara inaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay, kuna kuwaga na mikutano mingi tu ya kimataifa. Hii mikutano inapotokea huwa biashara mnauza kwa kipindi hicho?
Yes, mikutano ya nje ikitokea tunafanya biashara. Wakati mwingine inakuwa biashara sio kubwa sana, lakini wakati mwingine tunafanya biashara. Tunashukuru Mungu jamani, tunapokea dola. Tunashukuru wanao host mikutano, tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais.
Okay, na tunaona hapa bidhaa nyingi nyingi za nyumbani hapa kama mikoba ile na nini, kuna kacha, lakini pia kuna batiki. Kwa watu ambao bado hawajaona fursa hii unawaambiaje?
Jamani, mimi nasema mimi ni msichana na ni mama pia. Kwa hiyo wale wasichana wenzangu, wa mama wengine, msikae tu nyumbani. Mjiongeze, mfanye biashara, mfanye ujasiriamali. Ujasiriamali unalipa. Yani hivyo, msijibweteke yani. Fursa, mchangamkie fursa.
Na mtu anaweza akasema kwamba pale mimi siwezi nikapata nafasi sehemu kubwa ile ukumbi wa kimataifa, lakini wewe kama mjasiriamali ulithubutu vipi kuweza kupata nafasi hii katika sehemu kubwa kama hii?
Niseme ni bahati, kwa sababu jengo kama hili sio rahisi mtu yoyote kuja kuweka biashara yake. Lakini umeona mpaka nimeweka, ina maana nimepiga hatua, kuna hatua nimezifuata. Kwa hiyo kwa anayetaka tutawasiliana, tutampa mwongozo.
La mwisho, hapa sio movement kama vile unavyoona Kariakoo, sijui wapi wapi, ni sehemu maalum kwa matukio maalum. Wewe una ujasiri gani kumsubiria mteja ambaye atakuwa anakuja time hadi time, wakati hadi wakati?
Swali gumu, lakini kama sio gumu. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilipiga hatua ya kuja hapa kwa sababu hapa nilijua ni ukumbi wa kimataifa wa mikutano, na mara nyingi hapa kuna mikutano karibu kila siku. Kwa hiyo wateja wapo, tusikate tamaa, wateja wapo, riski zipo. Yes, hivyo yani.
Kwa hiyo unatuambia kwamba unachokipata hapa wewe unaridhika nacho kutokana na hiyo fursa ambayo huwa inatokea time hadi time, ingawa si mazingira ya kusema kwamba kuna movement.
Yes, nashukuru riski zipo napata. Yani ndo maana nafanya, ndo maana nipo nakuja. Ingekuwa hamna kabisa nisingekuja. Ina maana kuna kitu napata. Nashukuru Mungu nachokipata kinanitosha na ndo maana naendelea kuwepo. Kwa hiyo nakaribisha watu waje katika banda langu Lea, mtapata mapochi, mtapata batiki, mashati ya kiume, mtapata bidhaa nyingi zipo. Hivyo karibuni.